Naam, ndugu yetu karibu sana, na leo tunaenda tukaangalie namna gani kuku atakaweza kupata faida endapo kama atatumia vichanja au bembea, tuseme bembea au kukaa juu kwenye banda. Wafugaji wengi wanajisahau hapo au tunajisahau kwa sababu tunashindwa kuelewa kwamba kuku ni ndege. Kwa hiyo sifa za ndege zinatakiwa ziendelee kubaki pale pale. Miongoni mwa tabia za ndege ni kuweza kukaa kwenye miti, kukaa juu. Sasa kuna faida kubwa sana endapo kama kuku ataweza kukaa kwenye vichanja au kwenye bembea au ataweza kukaa juu. Kuna faida kubwa kubwa sana, na kuku huwa anapenda sana hivyo vitu.
Tunatambua ni ndoto yako kufanikiwa katika kilimo na ufugaji. Agalus TV hatujakuacha, kuanzia shambani mpaka mezani, kutoka bwawani, bandani mpaka sokoni, iwe ni kupanda mpaka kuvuna, bila kusahau kutoka yai, kifaranga mpaka kuku na faida yake yote, hatua kwa hatua. Agalus TV tuko na wewe. Rejesha upendo wako kwetu kwa kusubscribe, like, share na kukomenti. Asante kwa kutuchagua.
Naam, ndugu yetu, kama tulivyosema, moja ya faida ni kwamba kuku anajisikia furaha sana endapo kama atakaa juu. Kwa hiyo yeye hawezi, yani hata kulala, kuku anapenda sana kulala akiwa juu. Kwa hiyo utamfanya kuku awe na furaha na aweze kujisikia vizuri sana. Lakini pia kuna uwezekano mkubwa sana kwa kupunguza mashambulizi dhidi ya wadudu mbalimbali kama vile utitiri, viroboto na wadudu wengine ambao ni hatari sana kwa kuku. Na kuku ina maana anapenda kukaa juu ili kukimbia wadudu wasije wakampata, kwa sababu juu kule kuna kwa sehemu ambayo ni salama zaidi. Huku chini kuna kuwa na hatari kubwa sana kupata hao wadudu jamii hiyo hapo. Kwa hiyo watengenezea bembea kuku wetu wakawa wanalala juu au watakawa wanakaa juu, itawasaidia sana kiasi kubwa sana kuepukana na wadudu hao mbalimbali sana. Lakini vile vile tatizo la kuku kudonoana. Kuku anapokaa juu kuna nafasi kubwa sana kuweza kuzuia kuku asiweze kudonoana, kwa sababu kulana au kudonoana kwa kuku kunaweza kusababisha pia kwa kuku kuweza kulala chini au kukaa chini kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo hii inaweza kusaidia kupunguza changamoto hiyo ya kuku kudonoana. Ndugu yetu, kuku kumweka katika hali ya usafi. Kumbuka chini pale anapokaa chini kuna kupo na vinyesi vingi, kwa hiyo kuku anakuwa anakanyaga vinyesi, na hii inapelekea hata uchafuzi wa vyakula na vyombo vya maji kwa kasi kubwa sana. Lakini kuku vile vile anakuwa anapolala chini, anapokanyaga chini na anapoweza kushinda muda mrefu sana chini, uwezekano wa mwili wake kuchafuka unakuwa mkubwa sana. Kuku anapokaa juu anaweza kumweka kuku katika mazingira ya usafi, na kuku anapenda sana usafi, ndugu yetu, kama ufahamu. Kuku anapenda sana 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 usafi wa mwili wake, kuwa msafi kwa kiasi kubwa sana. Ndio maana anapenda sana kutoka hata nje kwa ajili ya kwenda kuoga kwenye mchanga. Moja ya faida ya kuoga ni pamoja na kuoga kunamsaidia vile kuondoa wadudu, lakini vile hata usafi wa mwili wake unakuwa kiasi kikubwa sana. Miongoni mwa sehemu ya mazoezi ni pamoja na kuweza kukaa juu. Kuku anaporuka, anaporukia ngazi za juu, anaporukia vile vichanja, ni sehemu kubwa sana sana kwa mazoezi. Mazoezi kwa kuku yana faida kubwa sana kwa afya yake, lakini hata kuimarisha uchangamfu wa kuku. Kuku anapokuwa mchangamfu kwenye banda, inamsaidia hata wewe vile mfugaji kugundua kwamba kuku gani anaumwa, kuku gani ambaye ana matatizo ya kiafya. Kwa hiyo hii itamsaidia sana sana katika kufanya mazoezi katika kuimarisha afya ya kuku wako. Ndio tunaweza kuwa unajiuliza sasa ni kipimo kiasi gani kinachohitajika kwa ajili ya kutengeneza hivi vichanja na utengeneze vichanja kwa kutumia nini? Ndugu yetu, mbao yote ile unaweza kuitumia kutengeneza vichanja, lakini angalau basi urefu kutoka ardhini pale, kutoka kwenye sakafu mpaka kwenye urefu wa kitanda angalau izidi mita 1, yani mita 1 na kuendelea. Hii itamsaidia sana sana kuku katika kukaa katika eneo ambalo ni bora zaidi kwake yeye katika kuimarisha afya yake, lakini kupata hizo faida ambazo tumeweza kuzitaja hapo. Basi tutumie hiyo nafasi, tutumie nafasi na kutumia vifaa ambavyo vinatuzunguka. Unaweza ukachukua hata miti ambayo inakuwa na size ndogo ndogo tu, lakini unaweza ukatumia hata mianzi ambayo ni midogo midogo, unaweza ukatumia hata mbao ambazo ndogo ndogo, unaweza ukafunga tu au ukapigilia kama zile ngazi au kama vichanja au kama bembea kwa kuku wako katika kukaa eneo lako la banda. Lakini kumbuka usawa ile bembea au usawa ile kile kichanja kisiwe kinaendana na usawa wa vyombo vya chakula, kwa sababu kuku anapokaa juu Kile kinyesi kinaweza kidondokea kwenye chombo cha chakula au chombo cha maji. Kwa chombo cha maji kiwe mbali na eneo usawa wa kwenda juu na eneo lile ambalo chombo cha chakula au chombo cha maji kinakuwa karibu. Kama kuna sehemu yote ambayo hujaelewa kwenye video hii, unaweza ukacomment swali lako, lakini sio lazima video hii tu, hata video zilizotangulia unaweza ukacomment vile vile tukakusaidia kwa namna moja au nyingine. Lakini kama una changamoto vile vile yote ile, unaruhusiwa pia comment. Tukutakie kila la heri, hadi wakati mwingine. Bye bye.